Ndiyo, tuna moyo wa shukurani na furaha pia ya kuwasalimu popote ambapo mnapopatikana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Tunawapenda sana, ndio maana tulifurahia tupartaje maneno ya Mungu ambayo yanapatikana ndani ya Biblia. Na fasi ambapo tuliposoma ama tutakaposoma ni maneno ambayo yanapatikana katika kitabu cha Wafilipi sura 3 na mstari wake wa 8. Ni pale ndipo kuko somo yetu ambayo tutakayoizungumzia. Tutanena juu ya yale maneno. Biblia inasema, naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Haleluya. Ni hapo ndipo tutakapozungumzia, na neno yetu ambayo tutakayozungumzia, wengine wanaona kama ni aibu, lakini ndio itatupeleka katika malengo ya kupata ivesi. Haleluya. Nayo ni huku kumwisho mwisho nasema, nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi. Hiyo ndiyo somo ambayo tutakayozungumzia. Nimejiuliza maswali mengi, kwa nini Paulo aandike haya maneno? Lakini utabarikiwa pale mbele. Haleluya. Nimejiuliza swali ya kwanza, je, Mungu ameumba mavi? Na nimeelewa ya kwamba hapana, bado Mungu hajaumba mavi. Nikajiswali, mavi yametoka wapi? Nikaelewa ya kwamba mavi ni resulta ya chakula. Wakati ambapo unapotumia chakula, inapoingia tumboni, unapoitoa, unapoidegaje ile chakula inasubiri transformation, na inaposubiri transformation inachange directement jina, inaitwa mavi. Sasa nikaelewa ya kwamba hakuna kitu cha maana ndani ya maisha ya mtu kama chakula. Hakuna kitu cha msingi ambacho unaweza ukatafuta kama si chakula. Chakula inashinda manguo, chakula inashinda nyumba, chakula inashinda gari, chakula inashinda kila kitu. Chakula iko juu yayo. Na nikakompea chakula kama Kristo. Haleluya. Nimeona kwamba kama chakula ni ya maana mu maisha ya mtu, maana yake Kristo ni wa maana zaidi juu ya maisha yetu. Baadhi ya watu wengi wanaenda huku na kule wakitafuta chakula. Asubuhi wanatoka nyumbani, wanarudi jioni. Objectif yao wapate chakula, wapate kitu ambacho watoto wao watakachokitumia. Na chakula ni kitu ya maana sana katika maisha ya Mkristo na maisha ya kimwili pia. Sasa chakula wakati bado ingali mezani, ina harufu nzuri, inanukia vizuri na kila mtu anaitamani. Lakini wakati ambapo inaenda chooni, chakula haina uzuri na watu wanaikimbia. Hiyo chakula ambayo ulikuwa unaiona ya samani, watu wanaikataa na watu wanaikimbia. Na kama unaelewa ya kwamba kitu ambacho kiko na samani, kiko na importance mu maisha yako, kama bado haujaiona kama mavi, ni vigumu sana uviache hivyo vitu. Sasa hauwezi ukaniambia ya kwamba bulozi ni mavi, bwizi ni mavi, ukahaba ni mavi. Hauwezi niambia kama mauaji ni mavi wakati bado haujaiona Toa ndani yako wakati bado haujaidegaje ndani yako. Unapoidegaje ndani yako, ni pale ambapo tutaelewa ya kwamba huyu mtu ametambua ya kwamba hiki kitu ni mavi. Bwana tusaidie sana. Sasa nikajiuliza kwa nini Paulo azungumzie maneno haya? Utaelewa kwamba ya kwa Paulo hakukuwa mchinga, hapana. Paulo hakukuwa mshenzi. Paulo ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye alikuwa na degree, alikuwa na licence mulua mosaiki. Paulo nilipofata historia yake, alikuwa na salere nzuri ambayo ilisaidia maisha yake. Paulo hakuwa mtu wa ovyo ovyo sana. Paulo alikuwa na walinzi ambao walikuwa wanamchunga. Kila nafasi ambapo Paulo alikuwa akienda, alikuwa na walinzi. Watu wanasema ya kwamba Paulo ameua. Hapana, Paulo hakuua watu. Ni walinzi wake ndio walioua. Yeye alikuwa pale juu ya kupana commandement. Alikuwa anafanya anakomande, muue huyu mtu. Na wakati ambapo Stefano aliuawa, Paulo alikuwa pale kwa sababu ni yeye ndiye aliyeruhusu auawe kwa mawe na watu wakamuua kwa mawe. Yaani Paulo alikuwa mtu mkubwa ambaye alikuwa anapana ordre na commandement. Sasa wakati Paulo anaokoka, vitu vyake vyote ambavyo alikuwa anafanya kale akaviona ya kwamba ni mavi kwa sababu ya Kristo. Yale yote ambayo Paulo aliona ya kwamba yako yana samani, yale yote ambayo Paulo alikuwa anajua kwamba bila hii siwezi ishi, aliona kama mavi kwa sababu ya Yesu Kristo. Alipopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yale mambo yote alihesabu kama mavi ili kwamba apate kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Mkristo hajaona kama kufunga kazi yake na kwenda kanisani ni mavi, hawezi akayaacha. Kama yaelewa hayafika mwele kiwango ya kuona ya kwamba kazi ni mavi, ya kuona kwamba butike ni mavi, ya kuona kwamba kazi na pesa ni mavi, hawezi akakubali kuyafunga. Lakini anapoelewa ya kwamba haya yote ni mavi, ataifunga na nenda kanisani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine mtazidishiwa. Kwa sababu Kristo anajua mnapotafuta yeye kwanza mu maisha yake, mengine yote hamtakuwa na haja ya kutafuta, mtapata kwa urahisi. Ukiweka Kristo wa kwanza ndani ya maisha yako, ndo utapata bure. Pesa utapata, kazi utapata, mafanikio utapata. Lakini kama haujaona ya kwamba yale yote ambayo uko unayafanya kama zambi ni mavi, ni vigumu sana kupata baraka zingine ndani ya maisha yako. Kitu cha kwanza mu maisha yako lazima uelewe kwamba ni chakula. Na nimekuambia pale mbele ya kwamba chakula ni kitu ya maana, na nikwambia kwamba Yesu Kristo ndio chakula. So ukihitaji Yesu Kristo mu maisha yako, awe kitu cha kwanza, awe mtu wa kwanza mu maisha yako, mengine mengi atakujaza. Anapoingia ndani ya maisha yako, yeye hautamtoa hapana, lakini atakufanya usisikie njala tena, na atabaki ndani ya maisha yako. So wakati ambapo hujaona Kristo kama yeye ni wa kwanza maisha yako, kuna vingine ambavyo hautapata. Or mavi hawezi ikula. Mavi walichimbia kafasi mbali sana na watu, ili kwamba waonesha kwamba haina thamani tena ndani ya watu inapotoka ndani ya mtu. Wanaocheza na mavi ni watoto. Or tunapookoka hatuna haja tena ya kurudilia katika yale mazambi ambayo tulikuwa tunayafanya. Tunapookoka lazima zambi zetu tuzitupilie mbali sana, na huku tukimwona ya kwamba Kristo tu ndiye wa kwanza katika maisha yetu. Acha kurudia katika zambi, maana unapookoka unakuwa mkubwa, huko mtoto. Kubali kuacha yale yote ambayo uko unafanya.
Kubali kuacha dhambi ndani ya maisha yako. Kubali kuacha hasira ndani ya maisha yako. Kubali kuacha matusi ndani ya maisha yako. Yale yote dhambi ambayo unayoifanya katika maisha yako, elewa kwamba ni mavi, na uichukie leo ili kwamba mpokee Yesu Kristo. Kama bado hujakubali kuchukia dhambi, ni vigumu sana ukubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Achana na maisha ya dhambi ndugu, itakuangamiza. Achana na maisha ya uchafu ndugu, itakuangamiza. Yale maisha ambayo unayoyaishi hayana maana katika maisha yako. Ni miaka mingi sana ulitumia hayo maisha, lakini kubali Yesu Kristo ambaye yeye kwake kuna uzima, ambaye yeye ukiingia kwake hautakuwa na njaa tena. Unapompokea yeye hautakuwa na kiu tena ya dhambi. Achana na maisha ya dhambi, maana dhambi inalinganishwa kama na mavi, na unapoyaacha maisha yako yatabadilika. Niite Evangeliste Espoir Mambo. Mimi ni mtu ambaye tuliitwa na Kristo ili kwamba tupane habari njema. Ninakupenda sana. Ukitaka kutupata, ingia kwenye YouTube, andika Evangeliste Espoir Mambo, utatuona. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukusaidia, akuachishe yale maisha ambayo uko nayafuatilia kila leo. Bwana akubariki. Tuko pamoja na mengine utaendelea kuyapata. Asante. Lakini usisahau kusubscribe wakati unapoingia ndani ya chaîne yetu ya YouTube. Ubarikiwe na Bwana.